Na mtazamaji, kumbukumbu zako ni zipi kuhusiana na redio? Hivyo basi nikiachana na taarifa hiyo, huduma za afya zinatarajiwa kuimarika katika wadi ya Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma baada ya kuzinduliwa kwa ujenzi wa chumba cha kujifungulia kina mama katika zahanati ya Marigo, kando na kukarabatiwa kwa zahanati ya Kimama iliyokuwa imekwama kwa zaidi ya miaka 5 kwa kile kinachodaiwa ni ubadhirifu wa fedha za malipo ya ushuru. Pati Makoha Mai ni mwanahabari wetu ambaye amekita kambi maeneo hayo.
Akiongoza hafla ya uzinduzi wa chumba cha kina mama kujifungulia katika zahanati ya Marigo, mwakilishi wadi ya Chesikaki Maruga Sero amedokeza kuwa miradi hiyo miwili itamgharimu mlipa ushuru shilingi milioni 2 na kuwataka wanakandarasi kujukumika ipasavyo.
Milioni 1 nimeweka hapa. Kimama naye milioni 1, si ndio?
Ndio.
Kuna ingine bado wana process. Unajua vitu ya serikali wanapangia. Walichelewa kutengeneza ya Chesikaki. So hiyo bado inatengenezwa, tutaenda naye kuzindua huko. Hata Tuikut bado iko kwa process. Contractor, tafadhali tumia materials ile inatakana. Mimi nimekuwa principal, nimejenga mashule, mahali nimejenga sijaona crack hata moja. So crack kama ile naona pale sitaki nione. Wacha tujenge hii jengo iishe kwa wakati ile inatakana. Hatutaki kubali tena namna hiyo. This is not a dumping ground. Kazi ifanyike, fundi fanya kazi vile inatakana na umalize within the time.
Aidha, maafisa kutoka serikali ya kaunti ya Bungoma wakitaka wanakandarasi kutekeleza majukumu yao ipasavyo, huku wanakandarasi wakiongozwa na Paul Manyonge Simiyu wakiahidi kukamilisha miradi hiyo kwa wakati unaofaa.
Government iko na pesa, ukimaliza kazi yako unalipwa pesa yako. So bidii yako hakikisha umefanya haraka ili uweze kulipwa pesa yako kwa wakati, isije ikafungiwa ikakuwa ile pending bill.
Lakini tunataka watu wenye wanafanya kazi kwa urefu sana na kwa mambo mengi hapa wafanye watu wa kutoka kwa hii area.
Mimi sio mara ya kwanza kufanya hapa, hata mawe tunanunuanga hapa ya msingi. Kila mara tumejenga hapo Kipsisi Education.
Sisi huko tunaenda kufanya tu finishing na tumepewa 16 weeks, lakini mimi nataka kuahidi tutafanya chini ya 10 weeks.
Is family planning, maternal and health services. Pia tuna kazi ya kuzuia, pia tunapima magonjwa tofauti tofauti hapa, na pia lililo kuu tuna multiply, tunazalisha, si ndio?
Nao wenyeji wa maeneo hayo wakidokeza kuwa wamekuwa wakipitia wakati mgumu, hasa kina mama wanaojifungua, ila kwa sasa ni afueni kwao.
Sababu mradi huu ulijengwa haikukamilika, ingekuwa jamii ingine ingelibomoa, lakini nyinyi mmetunza mpaka tumekuja tukaipata ili ikamilike, ile sehemu haikuwa imekamilika.
2024 ambapo tungependa kushukuru MCA wetu ambaye ameona tu hawezi wache hii jengo likae tu hivyo ati kwa sababu ilianzishwa na mwingine.
Na fiti kwamba wanaenda kujifungua. Kitambo fika sokoni kimama, mama anajifungua njiani.
Utaona mwingine anatoka hapa anaenda Sirisha na umemletea hapa karibu. Sasa mkikuja hapa at least ndio iendelee haraka. Wakiangalia wenye wamekuja hapa kutibiwa ni wengi, sasa ndio wataendelea kuongeza madaktari na hospitali itapanuka.
Hospitali wamama wanaenda mbali kwa sababu ya matibabu. Naomba kwamba hospitali iweze kuzingatiwa.
Kila mtu vile ameingia hapa na wenye wachaingia, najua wamefurahia jambo hili, hospitali yetu kumalizika.
Juzi nikipita pita kidogo, ninaona msichana na kijana wanatoka hapa. Nikajiuliza, kwani siku hizi imekuwa lodging?
Yeah. Naam, macho yote sasa ni kwa wanakandarasi kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao ipasavyo. Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.